Simba ni timu ambayo tunasema sasa hivi imecheki, sawa eh? Na ukiangalia kwa jicho la tatu tunasema wanapata matokeo mwanzo, lakini bado mashabiki wa Simba wanakosa huru na wala hawajifurahishi kuonyesha kwamba wana timu ambayo ilikuwa ipo standard mwanzo ule. Kwa sababu gani? Wanakompea na kiwango cha Yanga walichokuwa nacho. Sasa wakiwa na akili hii mpaka msimu utaisha, msimu unaokuja bado wataishi maisha ya ziki tu katika mifumo ya furaha. Kwa sababu gani? Quality ya Yanga imekamilika kila idara. Simba ukiangalia fullback namba 2 Kapombe, sawa, unamwona kabisa kashafanyaje, kashachoka. Mwanzo ule akaenda mbele, nyuma akarudi, mwanzo ule yale majalo ambayo tunaona hakuna. Mwanzo ule fullback namba 3 mwanzo Shabalala vile vile dakika za majeruhi, umeona kashazeeka, umeona. Kwa mwisho wa siku utaona kwamba Simba wanahitaji timu yao iwe stable, lakini mwisho wa siku wachezaji wamechoka. Umeona ya Yanga, sawa, angalia mtu kama Juma Shabani mwanzo ule anaondolewa fullback ambayo imecheza fainali ya shirikisho barani Afrika kwa kiwango kilichokuwa bora, lakini anaondolewa, anakuja yao yao. Maana yake nini? Wana push timu ionekane kwamba ni msimu uliopita na msimu unaokuja ni vitu viwili tofauti, na ndio maana kwamba Yanga sasa hivi utaona kwamba wanaanza kucheza chini kwa kasi, katikati kwa kasi, lakini hadi mbele kwa kasi, kuwaonyesha kwamba nini klabu imefanyaje, viongozi waliokuwa pale wanajua nini majukumu yao. Ukizungumzia Clement Mzize, sawa, huyu ni mchezaji ambaye tunasema ana takriban miaka kama 20 mwanzo ule, ambaye ni mchezaji Mtanzania, ni fahari ya Tanzania mwanzo ule. Kwa performance anayoionyesha sasa hivi mwanzo ule, tunatarajia atafanya mambo makubwa mwanzo ule, na takriban miaka miwili mbele naona kabisa kwamba huyu ataweza akaenda kucheza Ulaya mwanzo ule. Lakini ukizungumzia wachezaji, yaani tunasema ma center forward wa Tanzania wenye mafanikio kupita wote, wachezaji wawili mwanzo ule, basi nikimtoa Samatta na namweka Clement Mzize. Kwa sababu gani? Ana medali ya CAF mwanzo ule, lakini hao akina Boko maveterani tu mwanzo ule hawana medali ya CAF mwanzo ule, hawana chochote mwanzo ule. Ndio maana hata kocha wa timu ya taifa, sawa, akaangalia mechi na wa Algeria, sawa, ni mechi ngumu, tunaenda kucheza away, tuwaweke wachezaji ambao waliokuwa stable, wanaojua mechi zote. Kweli akaanza first 11 na mwisho wa siku akaisaidia timu yake kuingia na nini AFCON. Ukiangalia Super Cup, ukiangalia bado alikuwa amekurupuka, tunasema mwanzo ule kwamba kuna vitu vingi walielekea pasipo kile kitaalamu, sawa. Uwezo ukamchukua mchezaji mwanzo ule, no timu, sawa, ambayo ni manake haijafanya vizuri katika michuano ya kitaifa, umeona, unamwacha mtu aliyoingia finali ya kombe la shirikisho ama aliochukua bingwa wa shirikisho, mwanzo ule unashindwa kumuingiza katika top 4, top tunasema nini, timu 8 zilizokuwa bora, ili mradi kwamba nini ionekane timu inafanyaje, yani no michuano ionekane kwamba inafanyaje, ina ushindani. Unaichukua timu ambayo ya huko kabisa, wale wa Nigeria wale mwanzo ule haina mvuto. Kwa yote kwamba nini wamebuga, lakini kwa kuwa michuano ndio awamu ya kwanza tunakubali tu mazingira kama hayo. Msimu unaokuja tutaoneshana ukubwa, sisi wanaume lazima tutaingia. Na ukiona kwamba na ukitaka uamini kwamba Yanga ni klabu kubwa sasa hivi, sawa, tumeona hapa sasa hivi imetoa takwimu ndani ya msimu uliokuwa umepita, sawa, mpaka sasa hivi, sawa, Yanga imekamata nafasi ya 3. Mwanzo ukimtoa Al Ahly Wydad na kuja Young African, mwanzo Simba hata 10 bora hayupo. Hao wazungu baba kutoka Ujerumani huko.